Kutoka +255 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo ni Jumamosi ya Septemba 28 mwaka 2024. Jumamosi fulani hivi, weekend tulivu kabisa ambayo watu wengine na panga nyingine zikiwa zinaendelea. Sasa leo tunakupa taarifa mbalimbali ambazo tuko nazo mezani kwetu. Bila shaka umefuatilia, umesikia au umeona sakata ambayo inamhusu msanii Emmanuel Elibariki. Wengi wanamfahamu kama Nay wa Mitego, ambaye hivi sasa anakabiliwa na mashtaka manne kufuatia wimbo wake wa Nitasema ambao ameuachia hivi karibuni. Sasa mashtaka hayo manne ambayo yanamkabili Nay wa Mitego yametolewa na Baraza la Sanaa hapa nchini BASATA, ambayo kwa namna moja ama nyingine imeonyesha kutokubaliana na taarifa ambazo amekuwa akizitoa ama yale ambayo ameandika katika wimbo wake huo wa Nitasema. Jana licha ya kwamba kulikuwa na sintofahamu kubwa tangu juzi kwamba pengine hajaitwa, lakini mwenyewe anasema kwamba nimeitwa na BASATA, na baadaye tena akaja kutoka taarifa kwamba jamaa wamekanusha kwa maana ya katibu mtendaji wa BASATA, lakini jana baadaye alitokea kwenye ofisi hizo akiwa ameongozana na wakili wake Jebra Kambole, na mwisho wa siku akakabidhiwa hati yenye makosa manne. Kosa la kwanza linahusu kutoa wimbo kwa walaji bila kibali kinyume na kanuni ya 25(1) ya kanuni za Baraza la Sanaa hapa nchini mwaka 2018. Na maelezo yanayohusiana na kosa hilo ni kwamba msanii Emmanuel Elibariki maarufu Nay wa Mitego mnamo tarehe 24 mwezi wa 9 2024, huku akijua kwamba ni kosa na ni kinyume na kanuni, alitoa wimbo unaoitwa Nitasema kwa walaji kabla ya kupewa kibali cha kuthibitishwa ama kuthibitisha kuwa maudhui yake yamezingatia maadili. Kosa la pili ni kutoa wimbo ambao maudhui yake yanahamasisha uchochezi kinyume na kanuni ya 25(6) (d) ya kanuni ya Baraza la Sanaa la Taifa ya mwaka 2018, ambako inaelezwa kwamba msanii huyo Emmanuel Elibariki maarufu Nay wa Mitego mnamo tarehe 24 mwezi wa 9 2024, huku akijua wazi kwamba ni kinyume na kanuni, alitoa wimbo unaoitwa Nitasema ambao baadhi ya mashairi yake yanahamasisha vitendo vya uchochezi dhidi ya serikali kwa madai ya kwamba serikali inahusika katika kufanya vitendo vya utekaji na mauaji ya watu. Lakini kosa la tatu linahusu kwamba kutoa wimbo ambao maudhui yake yanapotosha jamii kinyume na kanuni ya 25(6) (b) ya kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa ya mwaka 2018. Na inaeleza ya kwamba msanii huyo Emmanuel Elibariki maarufu Nay wa Mitego mnamo tarehe 24 mwezi wa 9 2024, huku akijua kwamba ni kinyume na kanuni ya 25(6) (b), alitoa wimbo unaoitwa Nitasema ambao baadhi ya mashairi yake yanapotosha jamii kwa kuiaminisha kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshindwa kutekeleza majukumu yake, hivyo nchi inazama, na kwamba miradi ya maendeleo iliyoachwa na mtangulizi wake imetelekezwa. Kosa la nne na la mwisho ni kwamba kutoa wimbo ambao maudhui yake ni kukashifu mataifa mengine kinyume na kanuni ya 25(6) (h) ya kanuni la Baraza la Sanaa la Taifa ya mwaka 2018, ambako inadaiwa kwamba msanii huyo Emmanuel Elibariki maarufu kama Nay wa Mitego mnamo tarehe hiyo 24 mwezi wa 9 2024, huku akijua kwamba ni kinyume na kanuni ya 25(6) (h), alitoa wimbo unaoitwa Nitasema ambao baadhi ya mashairi yake yanakashifu nchi ya Rwanda na nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa kudai kwamba nchi hizo hazina usalama, jambo ambalo linaweza kusababisha nchi Tanzania kuingia kwenye mgogoro wa kidiplomasia na nchi hizo. Taarifa hiyo imesainiwa na EE Buganga kwa niaba ya katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, na nakala yake ametumiwa katibu mtendaji wa baraza hilo ili aione kwenye jalada, na taarifa hiyo imesainiwa tarehe 27 Septemba 2024. Sasa kumekuwa na mjadala mwingi sana ambao unaendelea katika mitandao ya kijamii. Wako watu ambao wanaonesha kukubaliana nao na kile ambacho BASATA wamekifanya. Wako watu wanaonesha kuinyoshea kidole BASATA kwamba imekuwa ikikandamiza wasanii pale wanapotumia ubunifu wao kufikisha ujumbe kwa hadhira, kwa sababu wao ni sehemu ya jamii, ni vioo vya jamii, kwa wanapaswa kuwa sehemu ya wananchi yale mengi ambavyo yanavyozungumzwa. Sasa kufuatia hilo, msanii mkongwe wa muziki wa hip hop hapa nchini anayefahamika kwa jina maarufu la AFANDE Sele amejitosa kwenye sakata linalohusu BASATA na msanii huyo anayekabiliwa na mashtaka manne kama ambavyo nimekuambia hapo awali, ambayo inafuatia kuhusiana na wimbo wake wa Nitasema alioachia hivi karibuni. Afande Sele ameieleza Jambo TV leo Jumamosi Septemba 28, 2024 kuwa hakuna kitu kibaya chochote kilichoimbwa kwenye wimbo huo na kwamba yale aliyozungumza Nay wa Mitego kupitia wimbo wa Nitasema yanashabihiana na kauli zinazotolewa na viongozi mbalimbali nchini akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, ambao kwa nyakati tofauti wamekemea na kueleza masikitiko yao kufuatia uwepo wa vitendo vya utekaji, mauaji na mmomonyoko wa maadili kwa ujumla wake. Tumezungumza na Afande Sele, huyu hapa akieleza kuhusiana na mtazamo wake na kile ambacho kinaendelea.
Lakini of course nilikuwa natakiwa nitie neno sababu nilikuwa hata hivyo sijasikiliza vizuri, lakini nimesikiliza vizuri ile wimbo. Nikaona kile ambacho anakiimba Nay ndo kile kile ambacho hata Mheshimiwa Rais aliongea kwamba anapingana na hali inavyoendelea, anatamani wanaofanya hivyo wakamatwe. Ndo kile kile ambacho hata Spika Dr. Tulia alikiongea juzi hapa akiwa kwenye redio Wasafi. Yaani alichokiimba Nay sio kwamba kakiokota, hapana. Ni kile ambacho hata viongozi wa kitaifa, wa viongozi wa dini, yani Mtanzania yoyote anakilaani na anakiongea akipata nafasi. Kwa kitendo cha BASATA kuanza kumfungia ni mwendelezo ule ule, kwamba BASATA wao kanuni yao, anayefanya vizuri ndo anayefanya vibaya na anayefanya vibaya ndo anayefanya vizuri. Ndio maana hata wanaoimba matusi, wanaofanya vitu vya ajabu ajabu, wote hawana shida na BASATA, wanapewa mpaka tuzo. Lakini wanaoimba vitu vya msingi vya ukweli wanapata shida. Ni kama mimi kipindi kile nimeimba wimbo wa Bila Marekani, haukuwa na shida yoyote. Hata Marekani wenyewe wakaona hauna shida. Lakini BASATA na TCRA walishaniandama sana, ni ufungie, ni ushushie, nifanye hivyo, kwa sababu nilizungumza ukweli ambao dunia leo inaushuhudia. Kwa nafikiri BASATA labda katika hali ya kawaida wanatakiwa wajue kwamba wao ni wako upande wa serikali zaidi, yani ni kwa ajili ya jamii, sababu hata mmomonyoko wa jamii unaonekana tatizo kubwa ni maadili, na BASATA ni sehemu ya wasimamizi wa maadili hayo. Kwa wafanye kazi kama watu wa serikali, kama watu kwa ajili ya jamii. Lakini sasa isivyokuwa bahati, wao wamejivika uchawa wa moja kwa moja. Yani BASATA ni machawa ambayo yameshindikana, tuseme, kwa sababu kila kitu cha kipuuzi wao ndo wanakipa nafasi, kwa sababu wao pia ni wapumbavu na wapuuzi. Kitu chenye maana na ukweli hawakipi nafasi, sababu wao sio, hawana maana na wala hawana ukweli. Kwa hiyo ningeweza kuzungumza hayo. Alichoimba Nay ni kile ambacho hata rais alikiongea kwamba kweli matukio yanatokea, sio uongo. Watu wanapotea kweli, sio uongo. Na wote tunalalamika kujua nani anafanya mambo kama hayo, na wote hatujui kesho atafanyiwa hivyo nani. Yaani sintofahamu imekuwa kubwa, ambapo nadhani BASATA walitakiwa wasapoti hizi jitihada, sababu alichokiimba huyu msanii ndicho ambacho viongozi wa nchi wakubwa wanakiongea. Mwana bwana waziri mkuu kaongea, yani wanaongea viongozi wote kwamba hii hali sio. Sasa inashangaza kuona wao wanakuwa kinyume na ukweli kwenye kila jambo. Yani kuna namna ambavyo nafikiri BASATA kama kweli tunahitaji kujenga nchi hii kimaadili, kuondoa sintofahamu hata za watu kutekwa, sababu watu kutekwa si kupotea, ni mmomonyoko wa maadili ambao unaanzia kwenye jamii yenyewe, na jamii ndio inazalisha vitu vingine. Kwa mfano hata polisi hao tunawalalamikia wanatoka kwenye jamii hii hii. Sasa kama vijana wamekuwa hawana maadili, afu kesho wanakwenda kuwa polisi, manake ile hali yao kutokuwa na maadili kama ilikuwa ni mtaani itakwenda kufanyika kazini. Kama mtaani walikosa maadili kwa kuimba matusi, kufanya matukio ya ajabu kama yale wale vijana wa Yombo, wale ni kukosa maadili, lakini mwisho wa siku walikuwa askari. Kwa hiyo hapo askari polisi pia ambao wamelelewa vile. Kwa wao wakifika kwenye jeshi, kwa sababu hawana maadili, matokeo yake ndo haya. Watu hawaoni shida kumteka mtu, hawaoni shida kula rushwa, mambo mengi ambayo ni mmomonyoko wa maadili unaotokana na jamii ambayo haijajengwa kimaadili, jamii ambayo imekosa usimamizi wa maadili, ambao BASATA ni moja ya eneo lao ambalo walilofeli moja kwa moja. Lakini bahati mbaya kabisa wanazidi kulifelisha kwa kumfelisha kila ambaye anafanya kitu ambacho kenye maadili. Kwa hiyo kwangu mimi kama ni amri yangu ningebomoa kuanzia juu mpaka chini, yani ningevunja vunja tu.